Unavyoona maisha yetu tunavyoishi sisi hapa nyumbani, tuna tofauti na familia kina Masozi?
Hana tofauti yoyote mama, yako sawa tu.
Sasa kwa nini umemng'ang'ania yule binti?
Unajua mama, Masozi sio kama mimi namng'ang'ania, ila ni mwanamke wa tofauti sana na wanawake wengine. Na labda tu kwa mtazamo wako vile unavyomuona ndio unaweza kumuhisi kwamba ni mwanamke mwenye tamaa. Lakini ukweli ni mwanamke tu ambaye wa kawaida asiyekuwa na makuu. Na toka mimi nianze kuwa na mahusiano naye kiukweli hata siku moja hajawahi kuniomba hata shilingi 100 yangu. Hichi kitu mimi kwangu kinanifanya nimuone mwanamke wa tofauti sana na nizidi kumpa thamani.
Kebi, hebu amka kwenye hizo ndoto unazoota za mchana. Toka usingizini wewe. Ile familia ina matatizo. Yule mwanamke umwezi anataka maisha ya juu. Mama yake hakutaki hata kukuona. Eh? Familia nzima wanakuchukia. Kwa nini wewe umekuwa mgumu kuelewa mwanangu? Unionee huruma mimi mamako kwa nini?
Hivi leo mwanamke mwenzangu nimekuja kukuuliza. Mwanangu Masozi anachukuliwa na mwanao Kebi, anakuja ndani ya nyumba yako, analala anaamka, na wewe umekaa tu unafurahia. Hebu jaribu kuvaa kiatu changu. Eh? Ingekuwa ni wewe ungejisikiaje?
Dada, kwa vile taarifa hizo umeniletea mwenyewe, basi mimi nitazifanyia kazi.
Tena kwa mara mbili yake. Sema na mwanao, sitaki, sitaki, sitaki awe na binti yangu Masozi. Sawa? Yaani uko kote Kebi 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 yeye kama nani? Asiyekwenda dobi akatakata. Eh?
Dada, nimekuelewa.
Yaani nimekuelewa, umenielewa kama vipi? Nimeshakwambia sema na mwanao, ukiniambia nimekuelewa, umenielewa kitu gani? Eh? Kebi huyo ana nini? Yeye mwenyewe KKB, kula, kulala, bure. Haya, anachotaka kumfanyia Masozi atamfanyia kitu gani? Eh? Atakachomfanyia kitu gani?
Ndio maana dada nimekwambia mimi na wewe tusigombane. Mimi hizi taarifa nitazifanyia kazi.
Utalifanyia kazi eh? Vizuri sana. Sema na mwanao na kwenda kusema na mwanangu. Iwe mwanzo na mwisho. Tena umwambie iwe mwanzo na mwisho. Sihitaji mahusiano yao. Sihitaji mahusiano yao. Nafikiri utakuwa umenielewa vizuri.
Eh? Sasa mimi leo nakwambia msimamo wangu. Leo Kebi, naomba uniangalie. Leo ndo nakwambia ukweli wangu, msimamo wangu mimi kama mzazi. Sitaki uwe na mahusiano na Masozi. Sijui unanielewa? Kama ni wanawake wako wengi tu, kwa nini familia ile na matatizo unaing'ang'ania? Huyo Masozi anakupelekesha wewe kila siku. Huwezi kumhudumia. Kwa nini unamng'ang'ania? Achana naye.
Sawa, nimekuelewa.
Narudia tena, sitaki uwe na mahusiano na Masozi. Nimemaliza.
Itakuwaje mi pesa sina, kufumbua mafumbo sina kiki wala jina, tangu nemba sina tunzo, kilemba umeumbika, unahitaji matunzo. Ayaya, unahitaji matunzo.
Nimekuita hapa, nimekuitia huyu bibi, ndio maana leo nikamkalisha hapa chini ili nikushtakie mambo yake anayoyafanya. Umenielewa? Maana yale mambo hajayaacha. Hamuelewi baba yake anachosema, hanielewi mimi. Yeye ni hivyo na huyo mwenzie ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi nimechoka, bora nikushtakie wewe, labda utakuwa na la kufanya.
Kwa hiyo bibi mkubwa unavyotaka kusema kwamba yule mjinga mwenzake bado anazidi kumtoa akili.
Ndio maana yake.
Kwa sisi humu ndani anatufanya kama wapuuzi au nyinyi anafanya kama wapuuzi. Masozi, hivi katika maisha yako utamsikiliza nani kama hujamsikiliza babako na mamako? Hmm? Na usifikiri kwamba wazazi wako hao wanataka kupotosha, hapana. Wanakuongoza njia iliyonyooka. Na pale ulipokwenda pale sipo, na sio kuzuri kwa maisha yako. Sasa mbona unapenda kung'ang'ania vitu ambavyo havina msingi kwako? Sasa yule anafanya nini? Sasa yule mwanaume au mfano wa mwanaume? Au unabaki na kali yake ya muziki? Eh?
Kwa kweli mzee ana rap rap mtaani, yani mwanamuziki uchwala ni. Mwanamuziki mavi yani. Wewe ndio umevurugwa. Ana mwanamuziki gani wa kusaidia katika maisha yako yule? Ana kipi cha maana cha kusaidia katika maisha yako? Zaidi ya kupotosha na kuchezea na takuacha. Alafu wakati ninavyoongea na wewe sitaki kuniangalia hivyo kwa dharau ujue. Alafu mimi nilivyo useta habari kama hizo, nitakuja kukuvunja ujue. Mimi nitakuja kukuua humu ndani. Mimi masuala kibwegebwege sipendi. Huo bwege kafanyia wajinga wajinga wenzako, sio mimi.
Lakini mimi nampenda.
Sitaki hakuna cha lakini hapo. Umpende kitu gani? Wewe atakupeleka wapi yule mjinga mpumbavu mmoja yule? Eh? Wewe umedata siku hizi eh? Mama umeona?
Namuona.
Wewe unataka nani? Subiri.
Jeuri kama nini? Kimenuka le. Umeona eh? Na ungelifumua mpaka lingetia akili. Jitu lisilosikia. Kitu kama shetani. La! Unaenda kuzaa, unazaa mpaka unazaa vitu visivyojulikana. Oh, asidi alao.
Unakimbizwa na nini?
Ah, hakuna. Nilikuwa na kukimbilia wewe kwa sababu nilikuwa najua muda huu hapa mara nyingi sana uwaga unatoka.
Ni kweli. Na nilikuwa ndo naondoka. Kuna msanii leo naenda kumsimamia na rekodi.
Sawa sawa. Sasa Meneja Santana, yule kijana nilokuja naye siku ile nilimsema sana. Nikamwambia kitendo cha kuwa na hasira saa zote mtu akiwa anakupa comment za ukweli inakuwa haisaidii kitu. Kwa hiyo nilivyomsema sana akaanza kufanya mazoezi. Kwa amefanya sana mazoezi, kafanya sana mazoezi hapa kwenye ninapozungumza ameandika nyimbo nyingi zisizopungua kaunta 5.
Labda nikwambie kitu kimoja mdogo wangu. Mimi ni mtu mkubwa sana. Na ukiniambia sijui kuandika kaunta 5 sio sababu. Ukiwa jeuri hata ukiandika kaunta 50 kazi bure. Msanii wako hajui kuimba. Kwanza msanii unatakiwa uwe na nidhamu. Usione wasanii wote wamekuwa. Ni nidhamu ndio sababu ya wao kuwa pale walipo. Sijui unanielewa?
Sawa, nimekuelewa.
Sasa msanii wako amekosa hicho kitu. Nimemwangalia kwa muda mfupi sana nimemgundua.
Sawa, na ndio maana nikasema nakuomba. Yaani nakuomba, niko chini ya miguu yako. Au nataka nikupigie magoti? Sasa hivi anaimba kweli. Yaani sio masiala, yaani sasa hivi anaimba, ukimsikia sasa hivi unaona kabisa na mabadiliko, sio yule wa mwanzo kabisa.
Sio kwa yule, sio kwa yule. Ila nakwambia kitu kimoja, kwa sababu tunaheshimiana mimi na wewe. Nakupa nafasi. Niletee msanii mwingine ila sio yule. Sawa?
Yeah. Umefeli shule katuna nia ya kusoma na kutimiza malengo, unajisi msukule kutoa majanga na visango, fanikiwi kwa vitendo. Uwe yatima uliyepoteza wazazi, una lolote kwa riziki di maradhi, nalala nje hauna hata hifadhi, na tapatapa yani una hata kazi. Usikate tamaa, tupa chakula mimi nashinda njaa. Usikate tamaa, tupa chakula mimi nashinda njaa. Tunavuta pumzi bila shuru, kuna Mungu, kuna giza pia na nuru, kuna Mungu.
Mimi mapenzi ya kujiiba siyawezi. Nikitoka nyumbani kuja kwako basi lazima niondoke kwa kujibaiba. Nikifika kwako lazima nivizie mama yupo ndo nikuone. Hii hali mimi inanitesa sana. Unaonaje kama tukifanya mpango na sisi tukawa na kwetu?
Unaosema ni kweli, na hata mimi kila siku naumiza kichwa, ila tunarudi pale pale, tatizo pesa. Mimi sasa hivi maisha yangu yamekuwa tofauti sana. Tutoke hapa niende nikapange hapa, mimi nakaa bure, silipi kodi nyumbani, lakini najiuliza nikienda kupanga sasa nitampa nini mwenye nyumba, hali ya kuwa bado mimi sijaona kazi maalum. Na ndio maana kila siku mimi namuomba Mungu tu anijalie katika muziki,
Najua nikifanikiwa kupitia muziki, sio tu kupanga. Tunaweza tukajenga nyumba yetu au tukanunua kabisa.
Sawa. Sitachoka kukuvumilia.
Kweli.
Ila ujitahidi.
Usijali.
Asante.
Unajua umeniingia moyoni, mi sioni. Wewe ndio mimi, baby uniamini, mwingine tena sioni. Wewe ndio moyoni, unajua wewe ndo vile nimefika mazima. Hey, yeah, yeah. Nakupenda msichana, unajua maneno wanasema hawahitaji nikupende wewe bwana, ndo maana wanabana bana. Oh yeah, na ndo maana wanasema sema. Oh, oh, oh. Wanasema sina kitu kabwela, nimechoka niko msela, nishikilie mama. Oh yeah, oh yeah. Nishikilie daima. Oh yeah, oh yeah. Nishikilie mama. Oh yeah, oh yeah. Nishikilie daima. Oh yeah, oh yeah. African queen. Ah, beautiful love. African queen. Ah, beautiful love.
Oh, yeah. Umenipa mahaba na nenepa najisikia good yo. Umenipa upendo na nenepa najisikia good yo. Nikiwa nawe mama mina pona, yeah. Mwingine sijaona mina kuona we. Nishikilie mama,
Oh yeah, oh yeah.
nishikilie daima,
Oh yeah, oh yeah.
nishikilie mama,
Oh yeah, oh yeah.
nishikilie, shikilie, shikilie daima.
Oh yeah, oh yeah.
Oh, hey, hey, hey.
Yule mwanamke umwezi anataka maisha ya juu. Mama yake hakutaki hata kukuona.
Sina kibanda, kazi yoyote, hivi nawaza umenipendea nini mimi? Nitakufubaza kipato changu cha chini mimi. Hivi nawaza umenipendea nini? Nitakufubaza mie hali yangu duni. Hivi taweza kukulisha mabaga na mapesa wakati hali yangu mie ngumu, kauka nikuvae. Bado nawaza kwa uzuri ulionao mama, nitazaje kukutunza akauka nikuvae.